Bismillahi rahmani rahim. Hamdan liman allama bilqalam allama linsana ma lam ya'lam. Allahumma salli ala nabiyil a'zam Muhammad bin Bani Hashim wa ali wa ashabihi alkiram wa ba'd.
Mm.
Wapenzi wasikilizaji wa redio hii pendwa Chuchu FM 90.9, nikwambie tu baada ya kuipokea hii maiki nilikuwa najiuliza kwamba sijui mtakuwa pamoja nasi kwa usikivu uliokuwa bora, kwa sababu yaliyoanza kusemwa ni mambo makubwa, yamewanukuu wanachuoni wakubwa namna ambavyo wanavyoweza kuitazama ilmu katika mtazamo wake.
Sahih. Mm. Mm. Naam. Sahih. Naam. Tayib.
Lakini mimi nianze hapa kwa wakati huu kwamba tumeambiwa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwab an-nar.
Sahih. Tayib. Sahih.
Lakini pia unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, inapofunguliwa milango ya mbingu, lakini pia panapofungwa wale mabwana wale mashaitani, maana yake ni nini?
Mm. Sahih. Mm. Mm. Mm.
Tutakwenda kuona baada ya muda kwa Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan ataweza kutabahar hapo.
Mm. Mm.
Lakini mimi nina jambo ambayo Yusuf, na jambo nataka niweke kidogo, wakati ambako tunaingia katika wakati huu mzuri kabisa, na muda wetu leo unaweza ukawa ni mfupi kiasi, ndio maana kuna jambo nitaka niliweke hapo, na kubwa nilikuwa nataka nimwandae wewe mpenzi msikilizaji kwa wakati huu.
Mm. Mm. Sahih. Mm. Ni mfupi hakika. Sahih. Sahih.
Unajua tupo katika mazingira ya mwezi ambao tuna ofa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Ni mwezi ambao mazuri yakifanywa yanaungwa katika malipo yake, tena kwa malipo yaliyokuwa makubwa kabisa.
Mm. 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 Sahih.
Lakini nami nikwambie mpenzi msikilizaji kwamba ndio mwezi kama unavyoona kwamba ukifanya amali za khairati basi wewe unapata faida iliyokuwa kubwa. Basi nikwambie kwamba hata katika masala ya utatuzi wa shida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu zaidi kuweza kutatua mazito ambayo yanawasibu watu, kutatua shida ambazo watu wako nazo.
Mm. Sahih. Mm. Naam.
Ndio maana mtu mmoja akasema, wa idha ataka alhamu yani bijaishi la bayahshudu jaishahu.
Sahih. Mm.
Naona akasema idha ataka alhamu yahshudu jaishahu, ikija matatizo yakikujia wewe msikilizaji, matatizo ikiwa yamejipanga na jeshi lilokuwa kubwa tayari wamekuja wakiwa wako imara tayari kuweza kufanyia shida we.
Mm. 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 Mm.
Matatizo haya ina maana nikizungumzia jeshi ya matatizo unaweza ukamaanisha nini? Yani vile shida mbalimbali ambavyo unashangaa mara leo mtu anaumwa hichi, kesho kutwa mwanao kafanya hivi, mtoto mdogo kuna hivi.
Mm.
Yote haya ni majeshi ambayo tunaweza kusema majeshi ya matatizo ambayo yanaweza kujia.
Ya matatizo. Mm.
Jikague wewe mpenzi msikilizaji, upo katika hatua gani?
Mm. Mm.
Lakini washaarta annaka baina ahlika mughtarib.
Mm.
Mughtarib.
Mm.
Naona unaweza ukaona kabisa kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mateka wa maadui, na sasa uko katika hali iliyokuwa mbaya kabisa, kwamba umeshakusanywa wewe na mateka, maadui tayari wameshakuzunguka, wamekuzingira, yani hauna namna ya kuweza kufanya.
Mm. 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 Wamekuzingira. Mm.
Na tunaposema kwamba umezungukwa na maadui, mfano huu na maana gani?
Sahih. Mm. Mm.
Inawezekana matatizo wewe yamekusumbua muda mrefu, umeteseka wewe, umekuwa na mtihani mkubwa katika hali ya mwili wako, maisha yako, lakini haujui kwamba vipi utaweza kuhadharisha nafsi yako, vipi utaweza kunusurika na hali kama hiyo.
Mm. Sahih. Mm.
Walhuznu aqbala fi thanaya ghaima, lakini kubwa kabisa ni kwamba huzni imekusha tawanya katika, imetawala katika mshipa mkubwa wa moyo.
Mm. Mm. Mm.
Moyo umekuwa na maumivu, moyo umekuwa kila unapowaza ukiangalia kukicha unasema hivi mimi kweli maisha yangu yatakuwa mazuri tena?
Mm.
Hivi mimi tena maradhi yataniondoka?
Mm.
Hivi mimi mambo yangu yatafunguka? Riziki zangu zitakuwa nzuri? Mbona naona hali yangu imekuwa mbaya? Huzuni inatawala. Ndio unafika pale katika ule mlango wa saharat ayun wa namat uyun.
Mm. Mm.
Naona saharat ayun wa namat uyun fi umuri takunu au la takunu.
Mm. Wanamat uyun au lam takun. Mm.
Naona kwa hiyo inafika sehemu sasa mtu unakesha, macho yanakuwa hayalali, wenzio wanalala, wewe unakuwa unakesha, lakini huyu anakesha Kwa kufikiria shida ambazo alizokuwa nazo.
Mm. Mm. Alizokuwa nazo.
Huyu anakesha kwa kusikilizia maumivu ambayo anayapata kwa maradhi ambayo yanamsumbua, aidha ya kichawi au ya mashetani au maradhi ya maumivu ya kawaida.
Mm. Mm.
Huyu anakesha kwa kufikiria madeni ambayo anadaiwa, vipi nitaweza kulipa.
Mm.
Huyu anakesha kufikiria shida katika ndoa yake, amani imetoweka.
Mm.
Kwa hiyo saharat ayun, macho yangu mimi yanakesha, yanashindwa kulala, lakini wanamat uyun, macho ya wenzangu wao wanalala, lakini nakesha nikifikiria umuri takunu au la takunu, hivi mambo yangu yatakuwa au hayatakuwa.
Mm. Wanamat uyun. Mm. Mm. Yamelala. Mm. Au lam takun. Mm. Mm.
Kwa nikwambie mpenzi msikilizaji, katika hili mimi namaliza katika beti hizi mbili ambazo kwa hakika kwa wakati huu ndio napenda niziguse hizo. Anasema fansif jibal alhammi minka bid'awatin.
Mm. Da'watin. Mm.
Bas mpenzi msikilizaji, yashike haya, uondoshe mlima wa matatizo ambayo yalokusibu, upasue, uchane chane mlima ambao uliokukaa katika kichwa chako, kwa maana ya matatizo ambayo yalokusibu wewe ambaye unaumwa maradhi mazito.
Mm. Mm. Pasue pasue, vipande vipande. Mm. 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 Mm.
Nataka nikwambie iko dawa leo utaipata, yani uko mwongozo leo ambao utaupata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mwongozo huo biaunillahi alkarim utaweza kuchana chana na kuyapasua pasua matatizo yaliyokukaa katika mwili wako, shida ulizonazo katika mambo yako.
Mm.
Lakini shida yako hiyo unaitatua kwa namna gani? Bidawat.
Mm.
Hapa ndo mahala pazuri kwamba kitu ambacho kinaweza kutatua, kupasua shida ambazo zimekuzonga ni dua.
Mm. Mm. Sahih.
Dua, maombi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ya salam.
Innal ladhi qasada almuhaimina lam yakhib.
Mm. Mm.
Mtu yote ambaye anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala almuhaimin, basi huwa hawezi kukosa, huwa hawezi kurudi mikono mitupu.
Mm. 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 Mmoja anasema sahmu duai idha atlaqtahu yasil, siku zote mshale wa dua pindi ambapo unapoachia lazima utafika tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, inshallah mpenzi msikilizaji, haya ilikuwa ni maneno mazuri ambayo yana lengo la kutupa faraja kwamba tunaelekea sehemu gani.
Allahu akbar. Mm.
Kwa hiyo naomba wakati huu kila ninapotazama muda wetu, naona siku ya leo unatubana sana. Naomba tu nimpe Sayyidi hapa, lakini kubwa tunaangalia hawa mashaitani.
Mm. Mm. Sahih.
Hawa mashaitani namna gani ambavyo wanaweza kuleta athari, kuendelea kuleta madhara kwa wanadamu, na ile hali Mtume anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani wao huwa wamefungwa, inawezekanaje tena watu wakapandisha?
Mashayatin. Mm. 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 Mashetani wamefungwa. Mm. Mm.
Lakini pia je, kwa mwezi huu wa Ramadhani nini kikifanyika watu watapata salah, suluhu ya mambo yao, watakaa katika hali iliyokuwa bora.
Mm. Sahih. Na mimi niseme al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, kama kuna mwezi ambao watu inatakiwa waukimbilie sana katika kutatua mashaka yao ni mwezi huu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Haya maswali ambayo ameanza pale al-akhi Sheikh Abdullah Gunda, ukaja al-akhi hapo Sheikh Sabasib El-Kubra, ndiyo maswali ambayo aliuliza Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal walidahu. Yeye alimuuliza mzee wake. Swali la kwanza ambalo alouliza alisema, hal yatimu almasu shaitaniyu fi Ramadhana? Je, hivi inawezekana hawa mashetani wakamdhuru mwanadamu, wakamvaa huyu mwanadamu na kumletea madhara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hili lilikuwa swali lake la kwanza bwana mkubwa Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Lakini kadhalika akauliza tena, hal yahduthu sar'u aljanih lilinsani fi Ramadhana? Akasema tena hivi, je, huyu mwanadamu anaweza akawa anasibiwa na kupandisha pandisha mashetani? Maana kuna mtu anaweza akasibiwa akawa hapandishi, lakini kasibiwa na mashetani.
Naam.
Itajijua ni pale ambapo kila mpango unaopanga wewe hauendi, kila shughuli unayofanya wewe inafeli, kila jambo unalolishika wewe halifanikiwi. Hata kama haupandishi na kupiga makelele, ni ishara ya kwamba inawezekana una masu shaitani, kwa maana umesibiwa na athari na hatari mbaya ambayo inaweza kusababishwa na mashaitani kwa hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini swali la tatu likawa, wa kaifa yahduthu hadha waqad sufidati shayatin? Sasa vipi inaweza kutokea mashaka haya? Vipi anaweza kutokea madhara haya katika afya na maisha ya binadamu Hali ya kuwa hao mashetani tayari wanakuwa wamesofidiwa, wamefungwa katika hali za aina kadha wa kadha. Inawezekanaje sasa wao wakaweza kuingia katika miili ya binadamu hali ya kuwa wamefungwa? Hili ni sual ambalo lililoelezwa na aliouliza bwana mkubwa Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal. Alipomuuliza baba yake majibu yalikuwa kama ifuatavyo. Faqal, akasema saaltu abi an hadith, nilimuuliza baba yangu kutokana na hadithi ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, hadithi ambayo inayosema idha jaa Ramadhan, pindi ambapo unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sufidati shayatin, basi mashaitani hufungwa, hutiwa kamba, mashetani hutiwa minyororo.
Sallallahu.
Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, inakuwaje katika hali za aina kadha? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sualun hamu, ni swali muhimu sana nafikiri katika zama za sasa.
Naam, naam.
Mashetani wamewasibu wanadamu na wanadamu wanapandisha mashetani, na mwezi ni wa Ramadhani, na tumeambiwa mwezi wa Ramadhani mashetani wamefungwa, inakuwaje? Lakini kadhalika Sheikh Abdallah Wagunda akasema jambo hapa pia, hata ndoto chafu zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arruya thalathatun, yani ndoto zimegawanyika sehemu tatu. Ruya bushra min Allah, kuna ndoto ambayo ni bishara inayotoka kwa Allah, wa ruya mina shaitan, na yapo mandoto mabaya mabaya, mtu anaota anakimbizwa, anaota anafukiwa, anaota anaingizwa katika kaburi, anaota na mambo mfano wa hayo. Ni katika mandoto ambayo asili ya ndoto hizo ni mashetani. Sasa vipi huyu mtu aote ndoto za namna hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sulhu yake ndugu yangu ni wewe kukimbilia haraka sana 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 katika kumuomba Allah ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini umuombe Allah ala ilmin wa basirin, kwa ilmu na uoni wa hali ya aina yake. Yani usiwe ni mtu ambaye unakurupuka rabbana atina fid dunya hasana, eti unaondoa shetani, wewe umefeli. Ni lazima ufanye jitihada za maksudi kutafuta maarifa ya namna gani pindi ambapo utapoomba katika namna hiyo shetani ataweza kuondoka, madhara yataweza kukuacha biidhnillah, nawe utakuwa salama. Sikiliza maneno haya yalikuwa yanasemwa na huyu mwanachuoni ili tuje tufanye dua katika dakika za mwisho biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Sasa anasema wakati Mtume amesema idha jaa ramadhanu sufidati shayatin, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani mashaitani wanafungwa, wanafungwa wote, wanakuwa hawawezi kuleta madhara. Qala naam. Ahmad ibn Hanbal akasema naam, ni kweli kabisa, hadithi ya bwana Mtume Muhammadin imesema hivyo. Qala ar-rajul yuwaswisu fi Ramadhan wa yusra. Sasa mwanaye Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal akauliza, anasema sawa, kama hivyo ndivyo ilivyo, mbona tunaona kuna baadhi ya watu wanapata wasiwasi wa kishetani, kuna baadhi ya watu wanasibiwa na madhara ya kishetani, kuna baadhi ya watu wanapandisha mashetani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona tunaona kama wamefungwa katika hali za namna hiyo? Qal, ndipo aliposema bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal, hakadha jaa alhadith, hivi ndivyo ambavyo ilivyokuja hadithi. Ndani ya mafuhumu ya hadithi inaeleza siye kila shetani anafungwa. Haya ni maneno ya bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal. Akasema wala ajab, wala sio ajabu katika matukio kama haya. Akasema fa inna muradata shayatin wa sadatihim humul ladhina sufidu wa laysa sighara aljinni washayatin.
Tayyib, tayyib.
Akasema bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal, fa inna muradata shayatin, hakika wale wakuu wa mashetani, wasadatihim, na viongozi wao, viongozi wa mashetani, humul ladhina sufidu, ndiyo ambao wanaofungwa. Walaisa sighara aljinni washayatin, na sio vishetani na vijini vidogo vidogo, hivyo hubakia na kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ukimwona mtu amepandisha shetani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukamwona mtu mambo yake yanaharibika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi jua ni hivi vishetani vidogo vidogo.
Naam.
Na kwa kuwa ni hivi vishetani vidogo vidogo, mwezi huu ndio bora sana wa kumaliza kabisa yale mazonge na mashaka ya kishetani, pale ambapo utapojua ni njia gani zikifanyika biidhnillah, haya yanakwenda kumalizika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna hunaka halatun multabisatun bil insani qabla Ramadan, lakini kadhalika zipo hali ambazo zinaweza kuwa zimewasibu na kuwapata wanadamu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Wapo mashetani ambao tayari wamekwisha ingia katika miili ya wanadamu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa fil ghalibi la tusaffadun, kitaalamu hawa ambao tayari wamekwisha ingia katika miili ya wanadamu kabla ya mwezi wa Ramadhan, fa fil ghalibi la tusaffad, katika kanuni na hali za kawaida hao wao hawafungwi.
Naam.
Kwa hiyo wataendelea kuwa katika miili ya mwanadamu. Lianna dhahira alhadith, kwa sababu dhahiri ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, anna shayatina taliqata alhur hiya allati tusaffad, ni wale mashetani walio huru ndiyo ambao wanaofungwa, sio wale ambao walioingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa nitaeleza nataiji kidogo tena albahira, nataiji ambazo zilizokuwa kubwa na nzuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alafu wewe ambaye mwenye dhiki, mwenye mitihani, mwenye shida, nyumba yako inapata matatizo, nyumba yako inapata madhara, we mwenyewe unapata shida, familia yako inasumbuka na mazonge ya hapa na pale, basi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani lau utautumia biidhnillah katika kuondosha mashakil, ni mwezi bora sana, na Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la khairi. Naam, fi Ramadan takunu afdal nataij liilaji halati almasi alshaytani wassihri haythu yakunu almualiju walmualaj kilahuma saimain wa haythu anna alshaytana yajri min ibni adama majra dam faqad duyiqa alayhi majrahu bisiyam fadlan an kuthrati alibadati wa ziyadati taa fi Ramadan an ghayrihi min alshuhur mimma yusahilu alilaj wa yusaidu fi shifai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema naam, katika mwezi wa Ramadhan kuna nataij, kuna faida, kuna matokeo au kuna matokeo mazuri sana sana sana. Tunasema takun afdal nataij liilaji halati almasi shaitani wa sihri, kuna faida kubwa na kuna matokeo mazuri kwa yoyote yule ambaye atakayechukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha anafanya ilaji ya masi shaitani, anafanya namna ya kujiondoshea na kujitibia madhara ambayo yanaweza kusababishwa na mashaitani wa sihri na uchawi. Yani kama kuna mwezi mzuri wa kufanya majambo ili uchawi ukuondoke, na kama kuna mwezi mzuri wa kufanya majambo ili mashetani ya kuondoke, ya kuache wewe na familia yako, ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Haithu yakunu almualiju walmualaju kilahuma saimain, kiasi ambacho tunaona mtu ambaye aliyefunga, anayefanya ilaji, anayefanya utatuzi wa kumtatulia mtu matatizo ya kishetani, na yule ambaye anayefanyiwa ilaji, anayefanyiwa suala zima la utatuzi wa kuondolewa madhara yake, kilahuma saimain, tunaona wote wawili wanakuwa katika ibada ya saum. Yani huyu anayemsomea mtu na huyo anayesomewa, wote hawa wawili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa wamefunga. Haithu inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, kiasi ambacho shetani anapita na kuingia katika mwili wa mwanadamu kupita katika njia za damu. Faqad dhuyika alayhi majra, faqad dhuyiqa alayhi majra bisiyam, kiasi ambacho njia za huyu shetani kupita, kufanya michezo yake, kuleta balaa zake, kuwa na nguvu katika mwili wa mwanadamu, njia zake zinakuwa dhaifu sana sana sana, kwa sababu mtu ambaye huyu shetani anakwenda kumvaa anakuwa amefunga, fadlan min kuthrati alibada wa ziyadati taa, kwa sababu ya kuwa ni mtu ambaye amezidisha sana ibadat na ni mtu ambaye amezidisha sana taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, an ghairihi, tofauti na mwezi wa Ramadhan mina shuhur, mimma yusahilu alilaj, jambo ambalo linaweza kufanya wepesi mno wa matibabu biidhnillah ya mtu alosibiwa na mashaitani, jambo ambalo linaweza kufanya wepesi wa matibabu ya mtu Sibiwa na madhara ya uchawi. Kwa hiyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako ewe ndugu yangu ambaye una masi za kishetani, na tunaposema masi za kishetani maana yake kuna masi wa saru. Saru ni ile kupandisha pandisha, na tukisema masi inawezekana ukawa haupandishi, lakini hakuna mpango unaoufanya ukafanikiwa. Ukienda kutafuta kazi haupati, na ukipata unanyimwa mshahara, na ukipewa mshahara haujulikani unapokwenda. Basi ili mradi mambo yanakuwa katika mazingira kama hayo, biidhnillah, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa bora sana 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 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fadlan an kuthrati alibadati wa ziyadati ta'a fi Ramadhan an ghairihi min ash-shuhur mimma yusahilu al-ilaj, katika jambo ambalo linatia wepesi mno wa matibabu ya kuondosha uchawi na mashetani, wa yusaidu fi shifa, na inaleta msaada mkubwa katika suala zima la mtu kuifikia ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi bora kwa wale ambao wanahitaji kinga za majumba yao. Ni mwezi bora sana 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 katika kufanya kinga za majumba yao. Lakini kadhalika ni mwezi bora sana kwa kufanya kinga za miili yao, kwa maana isipate madhara. Lakini kadhalika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora sana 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 kwa wale ambao wanaotaka kusuluhu na kutengeneza majambo yao, kwa sababu tunaweza kuwapiga pini mashetani pamoja na wachawi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hivyo mambo yetu yakaweza kwenda katika utaratibu ambao ulikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunaona umekimbia kwa mazingira kama haya, nasi tunataka tufanye dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua ndiyo mpango mzima. Allah tunusuru, atuondoshe janga hili la balaa la virus hawa corona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mwingine. Allah mmoja katika wasemi anasema kun ma'a rahmani dauman tahya fi ardhil jinan. Anasema kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote, kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utaishi katika hali ambayo ilikuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema la takhafu mimman siwa kullu man fil kauni fanin, usimwogope yoyote asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila kile ambacho kilichokuwa juu ya ardhi hii lazima kitakuwa ni chenye kuondoka. Kwa hiyo tutapotegemeza maombi yetu kwa Allah, tukamwambia ya Rabbi, tuna matatizo ya mabalaa haya ya corona, ya Rabbi tuna matatizo ya mabalaa ya mashaitani, ya Rabbi tuna matatizo ya mabalaa ya wachawi na uchawi umetuzonga, tumeharibikiwa, afya zetu zimeharibika, tumekuwa na hofu, wasiwasi umetutawala. Tukimwelekea Allah tukamwambia ya Rabb, basi Mwenyezi Mungu yu tayari kutupa, na hasa tukiwa tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafunga mchana wake na usiku tunasimama katika ibada, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atatuondoshea mazonge na mabalaa subhanahu wa ta'ala.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Sheikh Yusuf Diwani, alikuwa anatupa faida ambazo tayari ndugu yangu, huenda ukawa kulikuwa na maswali wewe mwenyewe unajiuliza, labda wewe mwenyewe ukawa una ndugu yako au wewe mwenyewe ukawa unapandisha katika mwezi kama huu au unachagawa. Sasa nadhani umeweza kupata jibu, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huenda ukawa sasa unasema mimi sasa nitakupataje shekhe, au naweza nikampataje huyo Sheikh Sabasibu kwa njia ipi? Basi ndugu yangu niweze kukwambia, ebu chukua hizi rakamu, kwa maana chukua hizi namba ikiwa una shida nao, wanapatikana muda wowote biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya Unguja hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa una shida nao basi utawatafuta na fursa ipo.
Lakini tuambie, tuna fursa ya masiku machache sana sisi hapa katika ardhi hii ya Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo yule ambaye anatamani ya tukutane naye labda tumshauri katika jambo kadha, basi inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni siku chache tu hizi.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Naam.
Ayyama ma'dudat insha Allah biidhnillah.
Ya salam.
Basi chukua namba hizi 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2. Narudia 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2 au 0 6 5 4 8 6 1 6 8 6. Narudia 0 6 5 4 8 6 1
3.
1 3. Hapa 1 3 sio 1 6, 1 3 8 6. Narudia 0 7 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6 au 0 7 7 3 9 50 2 50 0 7 7 3 9 50 2 50. Insha Allah, kama alivyosema shekhe, tunaingia katika kipengele cha dua katika muda kama huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tambua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama unawataka mashekhe, kama unataka mashekhe, ile dua ya pamoja hakuna. Kama unataka mashekhe biidhnillah, wewe kama wewe unataka kukutana na shekhe, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala mashekhe wanapatikana na pale sehemu inaitwa Bububu kwa Abiola, wanapatikana Bububu kwa Abiola biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukifika pale tu kwa namba hizo tulizozitaja, na insha Allah mwisho tutataja tena hizi namba. Bububu kwa Abiola wanapatikana. Kwa hiyo insha Allah tumwachie sasa Sheikh Sabasibul Kubra aweze kutuambia ima mawili matatu au ima aingie biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Naam, hakika Sayyid Fahdi, niseme kwamba kwa wakati huu muda umekwenda, tunaelekezana tu. Jana tuliwaahidi watu kwamba muda huu tutakuwa na kipande tena cha dua, na hii dua niseme kwamba kwa hakika ni muhimu sana, ila siku ya Jumatatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa patakuwa pana dua maalum ambayo tutaifanya hapa, na hii dua Jumatatu itakuwa ni dua moja nzito mno, na italazimika kuna namna ambayo tutaieleza watu wajiandae katika mfumo gani hapo hapo majumbani kwao walipo, kupitia
Tayeb. Naam. Tayeb.
Tayib.
idhaa hii ya Chuchu FM wataweza kupata dua kubwa, na hiyo itakuwa itasachi mitihani mbalimbali iliyo katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu ataadhirisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
FM sahih. Mashallah. Sahih. Naam.
Wakati huu twende kwenye dua. Kama umeshaandaa maji yako, basi yaweke vizuri maji yako hayo, kwa sababu dua inaanza wakati huu kama ilivyo ada.
Sahih. Naam. Naam.
Na dua yetu ya Yusufu ni ile ambayo tuliyofanya siku ya jana kwa ajili ya kuweza kuomba Mwenyezi Mungu, ingawa ni sehemu ya mwendelezo, lakini kiitikio ni kile kile cha jana.
Ya jana. Sahih. Sahih. Naam.
Nusranuka narju khalisna minal corona.
Narju khalisna min al-corona. Ya salam.
Hiyo nusranuka narju khalisna minal corona.
Narju khalisna min al-corona.
Tayeb.
Nusranuka narju khalisna
Allah khalisna min al-corona, nusranuka narju khalisna min al-corona.
nusranuka narju khalisna
Allah narju Allah khalisna min al-corona, nusranuka narju Allah min al-corona.
nusranuka narju khalisna minal nuka narju khalisna minal corona. Allah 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 Allah
Allah Allah Allah ya Allah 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 ho Allah nusranuka narju Allah khalisna min al-corona, nusranuka narju Allah khalisna min al-corona.
nusranuka narju khalisna minal corona nusranuka narju khalisna minal Allah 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 ya Allah Allah
Allah Allah Allah Allah ya Allah ho Allah Allah ho Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
Amin.
اللهم يا الله يا سامع الأصوات، يا مجيب دعوات، يا منجح طالبات، يا قاضي الحاجات، يا منزل البركات، يا راحم العبرات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا ولي الحسنات، يا رافع درجات، يا مؤتي السؤلات، يا محيي الأموات، يا جامع الشتات، يا مطلع على النيات، يا رد ما قد فات، يا من لا تشتبه عليه الأسوات، يا من لا تضره المسؤولات، ولا تغشاه ظلمات، يا نور الأرض والسماوات، يا سابغ النعم، نصرانك
Amin. آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا الله. آمين. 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 نرجو الله خلصنا من الكورونا، نصرانك نرجو الله خلصنا من الكورونا. الله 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 يا الله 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 الله.
اللهم يا الله، يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا بارئ النسم، يا جامع الأمم، يا شافع السقم، يا خالق نور والظلم، يا ذا الجود والكرم، يا من لا يطأ عرشه قدم، يا أجود الأجوادين، يا أكرم الأكرمين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا ظهر اللاجئين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غاية الطالبين، نصرانك
آمين. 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 كرم. آمين. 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 نرجو الله خلصنا من الكورونا، نصرانك
نرجو
خلصنا من الكورونا. الله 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 يا الله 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 الله.
اللهم يا الله، يا صاحب كل غريب، يا مونس كل وحيد، يا ملجأ كل طريد، يا مأوى كل شريد، يا حافظ كل ذلام، يا راحم شيخ كبير، يا رازق طفل صغير، يا جابر عزم الكثير، يا فاك كل أسير، يا مغني البأس الفقير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من له التدبير والتقدير، يا من الأسير عليه سهل يسير.
آمين. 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 صغير، كثير، آمين. الفقير، المستجير، آمين. آمين. نصرانك نرجو الله خلصنا من الكورونا، نصرانك نرجو الله خلصنا من الكورونا. الله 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 يا الله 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 الله.
اللهم يا الله، يا جاري الأسير، يا ركني الوثيق، يا إله بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، فكنا من حلق المضيق، واصرف عنا كل هم وغم ومرض وضيق، واصرف عنا كورونا يا الله، واكفنا شر ما لا نطيق، واكفنا كورونا ما لا نطيق، وأعنا على ما نطيق.
آمين. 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 آمين.
يا رد يوسف على يعقوب.
آمين.
يا كاشف ضر أيوب.
آمين.
يا غافر ذنب داود.
آمين.
يا رافع عيسى ابن مريم ومنجيه من أيدي اليهود.
آمين.
يا منجي مجيب نداء يونس في ظلمات.
آمين. آمين يا رب.
موسى بكلمات.
آمين يا الله.
يا من غفر لآدم خطيئته.
آمين.
ورفع إدريس مكانا عليا.
آمين.
مكانا عليا برحمته. يا من نجا نوح من الغرق.
آمين.
يا من أهلك العاد الأولى.
آمين.
وثمود فما أبقى.
آمين.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى.
آمين. آمين يا رب.
آمين.
والمؤتفكات أهوى.
آمين.
يا من دمر على قوم لوط.
آمين.
ودمدم على قوم شعيب.
آمين.
يا من اتخذ إبراهيم
خليلا.
نصرا
نوك نرجو الله خلصنا من الكورونا. نصرانك نرجو الله خلصنا من الكورونا. الله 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 هو يا الله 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 هو الله.
نعم.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم يا من يسمع دعاء ويجيب.
آمين.
يا من أجاب نوح حين نادى.
آمين.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
آمين.
يا من رد يوسف إلى أبيه.
آمين يا رب.
من رد موسى إلى أمه.
آمين يا رب.
من كشف عن أيوب بلواه.
آمين يا الله.
اللهم يا الله.
آمين يا رب.
اكشف عنا البلوى.
آمين يا رب.
اكشف عنا المرضى.
آمين يا رب.
اكشف عنا الحسد.
آمين يا رب.
اكشف عنا السحر.
آمين يا رب.
يا من يرى ولا يرى إله.
آمين يا رب.
أنت القوي فليس من أحد أقوى منك.
آمين يا رب.
وأنت الرحيم فليس من أحد أرحم منك.
آمين يا رب.
رحمت يوسف.
آمين.
فنجيته من الجب.
آمين.
ورحمت يعقوب.
آمين.
فرددت بصره.
آمين.
ورحمت أيوب.
آمين.
فكشفت عنه بلاءه.
آمين.
اللهم اكشف عنا البلوى.
آمين.
اللهم اكشف عنا الحسد.
آمين.
اللهم اكشف عنا السحر.
آمين.
برحمتك يا عزيز يا غفار.
آمين يا الله.
اللهم قرب بعيدنا.
آمين.
واشفي مريضنا.
آمين.
وافكك أسيرنا.
آمين.
ويسر عسيرنا.
آمين.
وقض حوائجنا.
آمين.
وسهل مرادنا.
آمين.
وبلغ منانا.
آمين.
بلغ منانا.
آمين يا رب.
فضلك يا رب لا تقطع رجانا. أنت رب الأرباب.
آمين يا رب. آمين يا الله.
ومسبب الأسباب.
آمين يا الله.
وسابق الأسباق.
آمين يا الله.
ورازق الأرزاق.
آمين يا الله.
وخالق الخلائق.
آمين يا الله.
وقادر مقدور.
آمين يا الله.
وقاهر مقهور.
آمين يا الله.
وعدل في يوم الحشر والنشور.
آمين يا الله.
إله آلهة جامع الناس اليوم لا ريب فيه.
آمين يا الله.
اللهم يا سبب كل سبب.
آمين.
يا سبب كل ذي سبب.
آمين يا رب.
مسبب الأسباب من غير سبب.
آمين.
سبب لنا السبب.
آمين.
ما لا نستطيع له طلبا.
طلبا. آمين.
صل على محمد وآل محمد.
صلى الله وبارك وسلم.
واغنينا بحلالك عن حرامك.
آمين.
وبطاعتك عن معصيتك.
آمين.
وبفضلك عمن سواك.
آمين يا رب.
حي يا قيوم.
آمين.
صل على محمد وآل محمد.
صلى الله وبارك وسلم.
وتب علينا يا كريم.
آمين. آمين.
واغفر لنا يا حليم.
آمين يا رب.
تقبل منا واسمع دعاءنا ولا ترد عنا.
آمين.
إن عبادك وابن عبدك وابن أمتك.
آمين.
فقير بين يديك.
آمين.
سائلك ببابك.
آمين.
واقف بفنائك.
آمين.
نرجو منك ونطلب ما عندك.
آمين يا رب.
ونستفتح من خزائنك سبحانك.
آمين.
أنت العظيم الحليم الجواد الكريم.
آمين.
جد علينا من فضلك.
آمين يا رب. آمين.
وتكرم من رحمتك.
آمين.
وتب علينا يا سيدنا توبة نصوحة. إننا نستغفرك ونتوب إليك.
آمين يا رب. آمين يا الله.
إننا نستغفرك ونتوب إليك.
آمين يا الله.
إننا نستغفرك ونتوب إليك.
آمين يا الله.
اللهم يا الله.
آمين.
نسألك اللهم خيرك كثير.
آمين.
بحق لطف الله.
آمين.
بلطف صنع الله.
آمين.
بجميل استر الله.
آمين.
ببديع عفو الله.
آمين.
بسريع كرام الله.
آمين.
بإغاثة جود الله.
آمين.
بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
دخلنا في كنف الله.
آمين.
وتمسكنا بكتاب الله.
آمين.
واستجرنا برسول الله.
آمين.
صلى الله عليه وسلم.
آمين.
بدوام قدرات الله.
آمين.
ببقاء الملك الله.
آمين.
بلا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
بياه ياه
أهيل أهيل أهياش أهياش. آمين.
حجبنا
أنفسنا بحجاب الله. آمين.
ومنعتها وسمتها
بآيات الله. بالآيات والذكر الحكيم. آمين.
حق من يحيي العظام جبرائيل وميكائيل عن أيسارنا وإسرافيل
وهي رميم. آمين. عن أيماننا عن أمامنا وعزرائيل عن خلفنا. آمين.
وسيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم أمامنا. آمين.
وعصا موسى
في أيدينا من رآنا من أعدائنا أخافنا وفر منا. آمين.
وختم سليمان
على ألسنتنا من تكلم معنا قضى حوائجنا. آمين.
ونور يوسف
على أوجهنا من رآنا أحبنا
والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صلى الله على سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.